Yesu asifiwe. Sabato njema. Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Sasa wengine wanaongea kimbo kichini chini, ndio maana sita kuendelea. Wengine wanaongea wakiwa hawajiamini, wengine wanajiamini. Na waalika wote asubuhi ya leo katika ibada ya kumwabudu Mungu kwa njia ya neno lake takatifu. Asubuhi ya leo tunahitaji tuanze neno la Mungu kwa kitabu cha Zaburi ile sura ya 57. Zaburi sura ya 57. Fungu la kwanza na kuendelea mbele kidogo mahali hapa. Zaburi hizi ni zaburi ambazo huwa zimelenga matukio mbalimbali. Na zaburi hizi wako watu mbalimbali ambao wameshiriki kuziandika. Wengi tu wanajua ya kwamba zaburi ni Daudi peke yake. Ni uandishi aina mbalimbali, watu walioimba nyimbo za zaburi, watu aina mbalimbali ambao walishiriki. Lakini asubuhi ya leo nahitaji tuangalie Zaburi ya Daudi. Zaburi ya 57 inahusu maisha ya Daudi, na kila zaburi huwa ina lengo lake, ina tukio lake. Kwa hiyo Zaburi ya 57 hii ni matendo makuu ya Daudi, ni sala ya Daudi ama ni wimbo wa Daudi aliyokuwa akimshukuru Mungu baada ya Mungu kumuokoa na mkono wa Sauli. Hii Zaburi inalenga mambo mawili. Zaburi ya 57 inalenga mambo mawili. Jambo la kwanza ni pale Daudi alipokimbilia hekaluni kwa Abimeleki, Sauli alipokuwa akimtafuta kumuua. Daudi akiwa na vijana wake akaenda Nobu kwa kuhani Ahimeleki, na akiwa na njaa akaingia mahali pale hekaluni. Yako mambo makubwa ambayo Mungu alimtendea mtumishi wake Daudi akiwa mahali pale hekaluni. Mambo hayo utayapata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 21. Ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa kwanza kabla hujasoma Zaburi hii ya 57, ujumbe wa kwanza unaolenga Zaburi hii ya 57 ni tukio ambalo limeandikwa Samueli wa kwanza sura ya 21. Fungue mahali pale. Msomaji wangu, unasoma leo?
Nasoma.
Basi hebu sasa twende pamoja. Maji zina shida gani leo? Kama na shida, basi nijitahidi kurekebisha sasa wiki ijayo. Hebu sasa soma Samueli wa kwanza hiyo sura ya 21 fungu la kwanza kwa kama kwa mea. Twende sasa.
Nasoma.
Naam.
Basi Daudi akaenda Nobu
Basi Daudi akaenda Nobu
kwa Ahimeleki kuhani.
kwa Ahimeleki. Naam.
Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi
Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi, huku Daudi akiwa kabisa anatetemeka, ameogopa, ameshangazwa.
akitetemeka,
Naam.
akamwambia, kwani wewe kuwa peke yako,
Akamwambia, kwani wewe kuwa peke yako,
wala hapana mtu pamoja nawe?
wala hapana mtu pamoja nawe?
Daudi akamwambia Ahimeleki
Daudi akamwambia Ahimeleki, naam,
kuhani, mfalme
mfalme ameniagiza jambo fulani.
ameniagiza shughuli, akaniambia asijue mtu awaye yote
Naam. Naam. Asijue mtu awaye yote kwa jambo hili.
habari ya shughuli hili ninayokutuma, wala ya neno hili ninayokuamuru.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Nami nimewaagiza vijana waende mahali
Nimewaagiza vijana waliokuwa nao waende mahala fulani.
Kuna nini basi
Kuna nini basi mkononi mwako hapa?
chini ya mkono wako?
Chini ya mkono wako?
Nipe mkono wako.
Nipe mkono wako.
Inasema kwamba nipe mkononi mwangu mikate mitano au chochote ulicho nacho hapa.
Nipe mkononi mwangu nipate. Naam. Naam. Daudi anaomba nipe mikononi mwangu mikate mitano au chochote ulicho mahali hapa. Endelea kusoma.
Yule kuhani akamjibu Daudi akasema, hapana mikate ya siku zote chini ya mkono wangu,
Kuhani akamjibu Daudi akasema, hakuna mikate ya siku zote chini ya mkono wangu,
ila mikate mitakatifu
ila tu iliyobaki ipo tu mikate mitakatifu iko mahali hapa.
ikiwa wale vijana wamejitenga na wanawake.
Kama wale vijana uliowatuma kwenda mahala fulani wamejitenga na wanawake.
Naye Daudi akamjibu kuhani akamwambia, hakika tumejitenga na wanawake siku hizi tatu, napo nilipotoka vyombo vya vijana hawa vilikuwa vitakatifu, ingawa ilikuwa safari ya siku zote.
Naam. Akamwambia, tumejitenga na wanawake. Naam. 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 Vilikuwa vitakatifu. Ndiyo.
Basi leo je, vyombo vyetu havitakuwa vitakatifu zaidi?
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo kuhani akampa ile mikate mitakatifu,
Ndipo kuhani akampatia Daudi ile mikate mitakatifu iliyokuwa inaliwa na makuhani tu, kwa sababu hapakuwa na mikate mingine ila ile ya kuonyesha peke yake.
kwa maana hapakuwa na mikate ile ile ya onyesho, nayo imekwisha kuondolewa mbele za Bwana, ili itiwe mikate ya moto siku ile ilipoondolewa.
Naam. Ndiyo.
Basi siku ile palikuwapo na mtu mmoja
Lakini kulikuwa pia na mtu mmoja mahali pale.
wa watumishi wa Sauli amezuiwa hapo mbele za Bwana, jina lake akiitwa Doegi wa Sauli.
Naam. Amezuiwa mahali pale hapo mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Doegi Mwedomi. Bwana asifiwe. Kisha mahali pale mtu wa Mungu. Daudi alipokuwa amemkimbia Sauli, anahangaika sasa huku na huku, Sauli akimuinda kumwangamiza. Daudi akakimbilia mpaka kwenda kwa nani? No, hekaluni kwa Abimeleki. Akaingia mpaka ndani ya hekalu, akakuta pale kuhani yuko, akamuomba, naomba mikate basi mitano angalau, nafsi yangu imechoka kwa kukimbia, nina njaa. Daudi kuhani akamwambia, hakuna mikate ya siku zote mahali hapa. Mikate iliyopo hapa ni mtakatifu, ile ya mbele za nini? Za Bwana, iliyokuwa tunaliwa na makuhani peke yake. Ila kama mmejitenga na wanawake, kama mmejitenga na dhambi, mnaweza mkaila hiyo mikate. Lakini kama hamwezi, hiyo mikate hamwezi mkaila, maana mkila mtapata laana ama mauti kabisa. Daudi akasema, tumejitenga na wanawake hakika, maana sasa ni muda wa siku ngapi? Amesema tatu, tunakimbia, tunakimbia. Ndipo Daudi akachukua ile mikate akampatia Daudi. Daudi akala na hatimaye akawapelekea na wenzake wale vijana waliokuwa nao. Baadaye Daudi tena akaomba silaha, akaomba upanga mle mle hekaluni, akaomba upanga kwa kuhani. Je, kuna silaha yoyote mahali hapa? Kuhani akamjibu, hapa hakuna silaha yoyote isipokuwa tu kuna upanga wa maonyesho ambao umewekwa hekaluni kama maonyesho. Ni ule upanga ambao wewe mwenyewe ulimuua Goliath kipindi cha zamani. Kumbuka Daudi alikuwa amemuua nani? Goliath pale nyuma. Na ule upanga wa Goliath aliokuwa nao Goliath ulikuwa ni mrefu. Hatimaye Daudi aliuchukua ule upanga wa shujaa nani? Goliath. Na ule upanga ukaletwa ndani ya nini? Ndani ya hekalu, ukawa sehemu ya maonyesho, ukatunzwa hekaluni kama sehemu ya makumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajibiwa na kuhani. Kuhani akamwambia, hakuna upanga isipokuwa upanga uliopo ni ule tu wa maonyesho, ule tu ambao ulimuua Goliath wewe kipindi kile cha zamani. Ni miaka mingi sasa ilikuwa imeshapita mahali pale. Huo upanga uko wa mahali hapa. Daudi akasema, basi kama hakuna upanga mwingine, Hakuna upanga mwingine, basi naomba nipatie huo huo. Daudi akapewa ule upanga, akaubeba, akaondoa kwenda wapi? Kwenda vitani. Lakini tena mahali pale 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 hekaluni kulikuwa na mtu mmoja mwingine anaitwa Doegi Mwedomi. Alikuwa wa jamaa ya Sauli. Huyo Doegi Mwedomi alikuwa amezuiliwa hapo hekaluni, amepewa adhabu, amepewa kifungo hapo hekaluni, maana alikuwa amefanya uovu. Kulikuwa na sehemu fulani ukifanya uovu unazuiliwa ndani ya nini? Ndani ya hekalu, mpaka utubu dhambi zako mahali pale, unakaa mahali pale. Doegi Mwedomi alikuwa amezuiliwa hekaluni mahali pale. Aliyashuhudia yote yaliyokuwa yakitendeka mahali pale, aliyashuhudia yote yaliyotendeka, alishuhudia, akaona, akamwona Daudi akija mahali pale kwa Ahimeleki kuhani akipewa mikate ya onyesho. Jambo la kwanza. Doegi Mwedomi pia akashuhudia Daudi akipewa upanga na kuhani. Baadaye Daudi akaondoka akaenda. Alipoondoka akaenda, baadaye taarifa zikaenda zikasambaa zikamfikia Sauli, maana Sauli muda ule alikuwa sasa anamtafuta Daudi katika mapango, katika sehemu mbalimbali, katika mapango ya Engedi akimtafuta. Amehangaika huku na huku akimtafuta, hamuoni. Amekwenda mpaka nyika ya Zifu, anamtafuta katika nyika ya Zifu, hamuoni. Amekwenda katika mapango ya Engedi, hamuoni. Amekwenda katika mapango ya mbuzi mwitu, hamuoni. Ndipo mtu mmoja akamweleza Sauli, bwana wangu, kwa nini anahangaika kiasi hiki kumtafuta adui yake Daudi? Mbona kuhani anafahamu taarifa hizi? Mbona Daudi alienda kwa kuhani, kwa Ahimeleki mpaka hekaluni, na kuhani amekusaliti, na kuhani alimpatia mikate, na kuhani akampatia na upanga ule wa Sauli, ule wa Goliath. Ndipo Sauli mfalme alipoambiwa hivyo, akaomboleza sana, akaghadhibika sana, akasema, hebu angalia leo mwanangu Yonathani amenisaliti, hakuniambia juu ya habari ya mwana wa Yese, hakuniambia juu ya habari ya mwana wa Yese, na amemtorosha nyumbani, ameenda. Lakini tena kuhani Ahimeleki na yeye tena amerudia jambo lile lile, na yeye pia amenisaliti. Ndipo Daudi, ndipo kuhani Ahimeleki akasikia taarifa hizo kwamba taarifa zimemfikia nani? Sauli mfalme. Sauli mfalme akainuka na wanajeshi wakaenda mpaka hekaluni kwa Ahimeleki. Akafika pale hekaluni na wanajeshi wake, akaenda mpaka ule mji wa Nofu, akaenda mpaka ule mji wa Nofu, mji wa makuhani, mji ambao ulikuwa umetengwa kwa ajili ya makuhani. Akaanzia pale hekaluni, akamwambia kuhani Ahimeleki, kwa nini leo wewe umekuwa adui wangu? Hukuniambia habari juu ya mwana wa Yese, na mwana wa Yese amekuwa adui juu yangu. Amekuja kwako ukampatia mikate, amekuja kwako umempatia upanga. Kuhani akajibu akamwambia, bwana wangu mfalme, kwani katika wakwe zako wote, katika watu wote waliooa kwako, ni nani mtu ambaye ni mwaminifu? Ni nani mtu aliye mwema zaidi ya Daudi? Ni mtu gani anayemzidi Daudi kwa wema na uaminifu mbele za Mungu? Kwani ana hatia gani? Mimi sikuona hatia yoyote juu ya mwana wa Yese, ndiyo maana nilikuja mahali pale nikampatia mikate, maana huyo ni mtumishi wa Mungu. Kuhani akajibu kwa ujasiri. Mfalme akasema, Ahimeleki kuhani, hakika yake utauawa kwa siku ya leo, utakufa kwa siku ya leo. Mfalme Sauli akaamrisha wanajeshi, maaskari aliyokuwa Akawaambia, mwangukieni kuhani, muueni kuhani. Maskari wale wakajibu wakasema, mfalme, ni kweli wewe ni mfalme wetu na tunakutii na tunakuheshimu, lakini hatuko tayari kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Asubuhi ya leo hatuko tayari kumwaga damu. Maaskari wale walikuwa waaminifu, maaskari wale walikuwa waaminifu. Hata kama mfalme aliwaambia wamwage damu isiyokuwa na hatia, lakini wale maskari wakakataa, wakasema haiwezekani, sisi hatuwezi kumwaga damu ya mwana wa Yese. Mwana wa Yese ni mtumishi wa Mungu, tena ni mwaminifu, hatuko tayari. Hamko tayari eh? Hatuko tayari mfalme bwana wetu. Ndipo mfalme akageuka akamwambia Doegi Mwedomi, yule aliyekuwa amezuiliwa pale hekaluni. Doegi, geuka wewe uangamize, umwangamize nani? Ahimeleki. Doegi Mwedomi kwa kuhitaji kumfurahisha mfalme akageuka akamwangamiza kuhani wa Bwana. Akamwangamiza kuhani wa Bwana. Bado hilo halikutosha, mfalme akatoa shauri, makuhani wengi zaidi ya 95, 85 wakaangamizwa na wengine na wengine, watoto wakatumbuliwa, wakauawa, mji wa Nobu wa makuhani wakauchoma moto. Mji wa Nobu wa makuhani ukachoma moto, ukaangamizwa, ukateketezwa. Lakini Daudi akaokoka. Daudi akaokoka mikononi mwa watesi. Ndio hiyo sasa Zaburi ya 57, maneno yaliyoandikwa mahali pale ndio hayo. Zaburi ya 57 inahusika na tukio hilo. Lakini tukio la pili ni hilo ambalo liko Samueli wa kwanza 22 fungu la kwanza. Endelea kusoma mahali pale.
Basi Daudi akaondoka huko
Basi Daudi akaondoka huko
akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake.
Adulam. Naam. Naam.
Waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko.
Ndio. Wakamwendea huko.
Na inasema kwamba na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 800, 400, 400.
Walikuwa kama watu mia ngapi? 400. Endelea kusoma.
Endelee. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko, wakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu.
Naam. Naam. Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutoka hapo Daudi akaenda wapi? Akaenda wapi? Moabu. Akaenda akamwambia mfalme wa Moabu, Daudi amekuwa mkimbizi katika nchi yake, na kuomba sasa ni akae hapo baba yangu na mama yangu na watoto wangu na ndugu zangu wengine wakae huku mpaka ambapo nitaona Bwana ataniweka wapi, maana sasa mimi ni mkimbizi katika nchi yangu. Sauli mfalme ananiwinda kunitoa roho yangu. Na watu wengi walikuwa na dhiki ndani ya moyo wao, walikuwa na uchungu, wakamwendea. Wakamwendea nani? Wakamwendea Daudi. Daudi ni mkimbizi, Daudi ni mkimbizi, lakini kwa sababu Daudi alikuwa anamtegemea Mungu wa mbinguni, Mungu alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili sura ya 3 fungu la kwanza. Soma mahali pale.
Samueli wa pili 3:1 inasema hivi: Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba
Inasemaje?
Na nyumba ya Sauli ikazidi kudhoofika hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ndiyo sasa Zaburi ya 57, soma hadi fungu la kwanza kuendelea,
Zaburi ya 57 mstari wa kwanza
ililenga matukio haya.
inasema, unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe.
Soma. Unirehemu ee Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe.
Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako
Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako
hata misiba hii itakapopita.
hata misiba hii itakapopita. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na maombi ya jinsi hiyo kipindi maadui zake wanamfukuzia mbali, hakujitenga na uso wa Bwana, alimkimbilia Bwana. Ni wangapi asubuhi ya leo wanaokuwa wanasongwa na shida mbalimbali, maadui, maradhi, njaa, umaskini, na hatimaye wanageukia nyuma, wanaacha kumwandama Mungu wa mbinguni. Daudi anasema nitakutegemea Mungu, nitakuandama Mungu mpaka misiba hii yote ifanye nini? Ipite. Hakujitenga na Mungu hata kama misiba, shida mbalimbali, maadui walimwandama, lakini bado Daudi aliendelea kumwimbia Mungu, aliendelea kumtumainia Mungu wa mbinguni. Soma mtu wa Mungu.
Mstari wa 2, nitamwita Mungu aliye juu.
Naam, nitamwita Mungu aliye juu.
Mungu inasema kwamba nitarudia.
Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu atanisikia na kunirehemu.
Mungu anitimiziaye mambo yangu
Naam.
atapeleka toka mbinguni na kuniokoa.
Naam.
Nasema mstari wa 3.
Aisha mahali hapo, atakapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Atukanapo yule atakaye kunimeza, Mungu atazipeleka fadhila zake kwa ajili ya kweli. Anamwambia atukanapo yule ambaye anahitaji kufanya nini? Kunimeza. Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Ndio maana sisi tumesema ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni nani? Ni mwema, maana fadhili zake za nini? Ni za milele. Ee Mungu wangu, utukuzwe juu mbinguni na juu ya nchi yote, uwe utukufu wako. Daudi anamtolea maneno haya Mungu, maneno ya shukrani baada ya Mungu kumuokoa, baada ya Mungu kumuokoa na watesi wake. Daudi hakujificha na Mungu, Daudi hakujitenga na Mungu. Leo kuna watu wengi wanapopitia changamoto mbalimbali za maisha yao, maadui. Kuna maadui wengi kwenye nchi hii. Kwenye nchi hii maadui ni wengi sana. Kuna maadui ujinga, maadui njaa, maadui umaskini. Wako kwenye nchi hii. Maadui njaa, umaskini, maadui kukosa mavazi, chakula, hakuna kazi. Lakini watu wengi wanapokumbwa na shida mbalimbali wanajitenga na uso wa nani? Na uso wa Bwana. Daudi hakufanya hivyo. Alisema nitavumilia shida hizi mpaka Mungu ambapo nitaona ataniweka wapi. Hata baba yake na mama yake akampeleka wapi? Moab. Anamwambia watakaa hapo wazazi wangu mpaka ambapo Mungu nitaona atanitendea yapi, ataniweka wapi. Kwa uaminifu huo Daudi alioonyesha, tunaambiwa nyumba ya Sauli polepole, hatua kwa hatua, ikaendelea kudhoofika, na nyumba ya Daudi hatua kwa hatua ikaendelea kwa nini? Kuimarika. Mpaka leo tunaongea mahali hapa, tunaishi kwenye utawala wa nyumba ya nani? Nyumba ya Daudi. Nyumba ya nani? Nyumba ya Daudi. Yesu Kristo amezaliwa kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya Daudi. Unaona uaminifu? Wema hauozi, wema haupotei. Lakini watu waliochagua maovu, maovu yana muda wake, uovu na muda wake, lakini wema unadumu, wema unadumu. Na watolea wito asubuhi ya leo, chagueni kumcha Mungu kuliko ubaya.
Na watolea wito wa asubuhi ya leo. Daudi amesema, sehemu nyingine ameshuhudia ya kwamba nilikuwa kijana hadi leo ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba. Maana aliyapitia yote haya. Anashuhudia, ndiyo, nilikuwa kijana na leo ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Maana Daudi, hakuna mtu duniani hapa aliyekuwa na shida nyingi kama Daudi. Hebu pima shida yako ulionayo wewe asubuhi ya leo, mtu wa Mungu. Shida yako ulionayo leo huenda tu hauna unga wa kula mchana. Ndio shida yako. Ni hiyo tu basi inayokusumbua. Yaani wewe huna unga tu wa kula mchana. Ndio shida yako mpaka imekufanya unawasika, inakufanya mpaka unaacha ibada kwa sababu huna unga wa nini? Wa chakula cha mchana wa leo. Kama tu majaribu kiasi kidogo hiki yanapotuijia, tunamwacha Mungu. Tunamwacha Mungu. Itakuwaje majaribu makubwa yakija kwenye maisha yetu? Na watolea wito asubuhi ya leo. Na wewe unayo nafasi ya kuimba wimbo, unayo nafasi ya kusimulia matendo makuu ya Mungu kama jinsi ambavyo Waisraeli nao pia walisimulia mambo makubwa ya Mungu baada ya Mungu kuwaokoa kwa watesi wao. Isaya 1 fungu la kwanza, 14 fungu la kwanza. Isaya 14 fungu la kwanza. Isaya 14 fungu la kwanza.
Isaya 14.
Unayo na wewe ya kusimulia kwa maisha yako kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walisimulia. Soma.
Maana Bwana hatamhurumia Yakobo,
Maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena.
atamchagua Israeli tena.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu la tatu.
Fungu la tatu, niendelea hadi fungu la tatu.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya utumwa, baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli. Bwana atamchagua tena Yakobo, atamchunga tena Israeli. Na asubuhi ya leo Bwana atakuchagua tena. Asubuhi ya leo Bwana atakuchunga tena. Asubuhi ya leo Bwana atakurehemu tena, baada ya shida zako mbalimbali, baada ya kazi zako mbalimbali ambazo unazipitia kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo Bwana anapanga tena kukufurahisha. Ndio anasema tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa juu yako na baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Kuna watu kila kukicha afadhali ya jana, wana huzuni tu, wana tabu tu, wana majonzi mioyoni mwao. Maana wakiangalia huko mbeleni hawaoni matumaini. Hiyo ni shida yako, hiyo ni tabu yako, huo ni utumishi wako, hayo ni mateso yako. Kama jinsi Daudi alipokuwa anamkimbia mfalme Sauli. Lakini Bwana kuna mlango wa kutokea mahali hapa. Anasema utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi ulivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji wenye jeuri. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenye kutawala, yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira. Ameadhibiwa asizuie mtu. Dunia yote ina starehe na Hata kuanzisha kuimba. Naam, misonobari inafurahia mielezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wewe, hapana mkata miti aliyekujia. Hiyo ni mithali. Mfalme wa Babeli aliwatumikisha sana Waisraeli, akawatesa miaka 70, wakakaa katika nchi ya Babeli kama watumwa. Lakini Bwana alipanga tena kumkumbuka Yakobo, alipanga tena kuwaokoa mateka hawa na kuwarudisha katika nchi yao chini ya utawala wa Babeli. Na Bwana akaufutilia mbali utawala wa Babeli. Kusema Babeli ndio Iraki, Iraki ya leo. Lakini Babeli yenyewe mpaka leo haipo. Maana Biblia inasema huo mji utafutiliwa, huo mji utabaki maganjo. Mungu anasema Babeli utalimwa, majini yatakaa ndani ya mji wa Babeli. Mpaka leo imebaki sehemu ya makumbusho. Sema Babeli huko Mwarabu hatakaa, huko watakaa mbweha, watakaa bundi. Imekuwa makao ya majini. Ni kilomita 93 kutoka Baghdad. Huo mji wa Babeli mpaka leo ibaki maganjo. Ibaki maganjo. Na yote hii ni kwa sababu ya utulivu wa watu wa Mungu. Maombi, kwa hiyo maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu ya kubomoa hata viambazo vile ambavyo ni vigumu. Wanaangalia, wanashangaa sana. Na kuangalia watu wa Mungu leo wanalalamika kwa sababu ya unga tu, unga tu. Watu wa Mungu hawaji kwenye ibada kwa sababu ya unga tu. Kahoma kwa kawaida tu. Ikiwa umepiga mbio na hao waendao kwa miguu wamekuchosha, utawezaje kushindana farasi? Yeremia 12 fungu la 5 nauliza, ikiwa umepiga mbio na hao waendao kwa miguu wamekuchosha, je, utafanyaje hapo katika kivuli cha Yordani? Tuinue mioyo yetu asubuhi ya leo na kumtegemea Mungu wetu wa mbinguni, ili ya kwamba kila mmoja amkumbuke, kila mmoja amwangalie kwa tabu yake anayoipitia. Wangapi asubuhi ya leo? Wangapi asubuhi ya leo ambao wako tayari kumimina mioyo yao mbele za Mungu? Wangapi? Kama ndio hitaji lako hilo asubuhi ya leo, na kualika hapo ulipopiga magoti, mzee wa kanisa ataweka mikononi mwa Mungu ili ya kwamba taabu unayoipitia na wewe ukiwa kimoyo moyo ukaze kumwandama Mungu kwenye maisha yako. Tutaomba, mzee wa kanisa ataomba kimoyo moyo, ataomba na sisi wengine huko mkiomba kimoyo moyo. Mzee wa kanisa, karibu.